Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Yana chumvi. Jamani, huyu mtoto nzuri. Mwanangu, sina mwana mimi. Mwana huyu vipi? Hapa hakuna cha uwana, hakuna cha uwana. Nzuri mtoto sana. Nani nikimpata sasa nini mke wangu nawe?
Ushaipause nyimbo yako?
Imaliza bachi.
Hey, kama imaliza, sasa nataka nimalizie kwangu. Maana sitaki kuacha.
Fanya mke wangu. Fanya mke wangu.
Haya, ndio tabia gani ya kumsifu mtoto hivyo?
Huyo nilijua tu niye mnaibunie. Maana nsinsifu mtoto na nsifu hapa, huyu mtoto afanya kazi, ajua kucheza na ufagio. Chwa, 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 chwa. Nzuri. Na huyu mtoto hodari sana. Hapa tumpata mtoto mke wangu. Hapa ndo unansifu. Naambia huyu mtoto hodari. Akianza mara pap, kavuta bakuli chwa, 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 kaosha. Mara pap, kavuta ufagio chwa, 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 kafagia. Hapo huoni zaidi ya uvumbi. Mke wangu ni mtoto hodari. Muangalie, nampenda sana. Hodari.
Eh, utamuona hodari iko siku hiyo baada ya kumtia na chumvi takuongeza na ndimu. Warda.
Abe mama.
Emunzo.
Na mama.
Haya, vipi mwanangu, kwema hapa?
Kwema mama. Kwa nini eh?
Ela kuna siku na mashiko mabaya yule?
Ah, sijasikia.
Wataka sikia wa? Na kuna inamisha nyongo. Ila mwanangu kuna usalama hapa.
Upo salama mama, kwa nini?
Mwanangu usinifiche kitu, wanaume sasa hivi hawaaminiki.
Sasa mama kikuficha wewe mwambia nani?
Ah, maana sasa siku hizi wanawake kuna mashoga, mama yako utamficha nani kuliko shoga hayo?
Siwezi kuficha wewe mama mie.
Haya, kaendelee na shughuli zako.
Sawa mama.
Haya. Hodi.
Karibu. Safi za kwema.
Kama kwema. Naona huonekani wifi yangu, au shemeji yangu akuficha.
Wifi. Kawaida tu.
Kawaida upo kujificha. Kila siku tunataka kuja vijumba hodi tu.
Kwani mimi siji?
Haya, wifi yangu.
Naam.
Ninakuja hapa nina jambo.
Jambo gani hilo tena wifi yangu?
Na jambo hilo limpea maana nilifanya mpaka mizizi na mishina.
Hana mbie hebu.
Sikuhusu yule kakayo miguu mirefu.
Kamfanya nini tena kakaangu jamani?
Kashaanza mambo ya mule ndani, kazi ya kumsifu sifu mtoto tu.
Jamani wifi yangu. Sasa mtu kumsifu mwanawe ni tatizo?
Zama huyu eti kumsifu mwanae, ingekuwa haela nikukuta mimi na kukuta wewe. Ungeniambia. Maana sifu mtoto nzuri. Sijui ningepata mimi nitafanya nini? Sijui kana shinda mke wangu. Hayo ndio majisifu ya kumsifu mwanae.
Pole wifi yangu.
Nipoe tu.
Sasa wifi yangu hapo unachukua hatua gani?
Nakuja wifi yangu angalau unishauri. Nifanye nini? Maana sina raha hapa, ninatoka tu hela yote huko.
Wifi yangu, acha nikupe ushauri. Muage kaka kama kwenu kuna harusi, ili tumtege mtego, halafu tujue kama hicho anachokifanya ni kweli au sio kweli. Wifi yangu,
Wifi yangu, isiyokuwa baada ya kunitega kaka yako kanitega na mie. Maana sasa hivi ndoa kwa mkataba mpaka ndio wilayani upate saini kama ushapata ndoa.
hamna wifi yangu, sikuangushi hata siku moja. Kweli sasa.
Haya, acha nikamwombe Mungu.
Basi sawa, nikushindikize nje nimalize hivi kazi vyangu kwanza.
Haya, inshallah.
Na.
Nifanyie kazi. Nilikuwa hapa kuna hivi kuna hivi, nikaja nikaachwa. Nikaja nikaenda wilayani nikaambiwa ndoa haiko tena. Tamu tena. Bakada! Mume wangu!
Oh! Aka hana kuoni tena. Mzee Mbwela, unite mume wangu. Natoa pesa.
Vipi?
Salama mke wangu.
Mbona kujitia ndani tu kwema lakini?
Ehe, mke wangu, napumzika kidogo takaranda tumie. Kasema mbwa.
Mume wangu na jambo.
Jambo.
Ehe, kile kishughuli tayari sifika zile siku ze.
Kile ulichoniambia siku zile.
Ehe, nakwambia angalau mapema na leo Jumatatu.
Mke wangu atakanikimbia wewe.
Basi msende.
Chakuzo, sijasema hivyo. Sijasema usende. Wataka anza. Sasa Mke wangu, haya mimi nishakufahamu. Lakini kwani leo Jumaa ngapi?
Leo ikiwa ni Jumatatu.
Jumatatu. Na harusi ndio Ijumaa hii.
Nitaka nende angalau Alhamisi.
Alhamisi hii.
Jumamosi nirudi.
Usijefanya hivyo. Usijefanya hivyo. Mke wangu uende mapema. Mambo ni na watu. Jambo na watu, uende ukachanganyike na watu wenyewe. Kilichobakia hapa. Leo usiku naomba ukunje nguo zako. Ukishakunja kesho asubuhi ukiamka na roho uende zako nyumbani. Uende ukakae na watu, usaidiane na watu, kama sijui kufanya jambo gani, kupamba, kupika, uanze na mapema, shughuli na mapema. Usije ukaenda Alhamisi.
Haya inshallah.
Unasikia? Haya, basi na kitu kingine sasa. Wakati wa kurudi, ikishamaliza Ijumaa, usije ukarudi Jumamosi wala Jumapili. Naomba kwanza ukae kidogo. Ukae kwanza mupange ukoo.
Usije kuona dereva kati yake mwingine.
Siwezi. Napokupenda hata siku moja kamwe. Nafika kwako bibie. Usikie? Nataka wewe ukae Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi hiyo uje zako nyumbani. Wakati hapo mshapanga ukoo, mambo ya familia, bi harusi kushandembeza, mume harusi ndio.
Basi tena kujiza maneno. Basi subiri nikakuja angalau kesho asubuhi hela itu.
Basi haya mke wangu, hakuna shida. Mie huyo nitakaa naye mwanangu.
Haya. Mwangalie wanawake wenyewe hawaamini.
Na huyu hana shida, huyo ni mwanangu kama mwanao wewe. Wala usijali. Wala usijali. Wala usijali. Ama jamani, nitakakifaragua. Mtoto alikona wewe vile. Mambo yanaanza leo usiku.
Chini chini.
Mlango unaona hii ubaba zishakufa. Mtoto kalala. Mtoto kalala. Mtoto. Sio nekwi. Sio nekwi.
Vipi? Mbona mnapigana? Kuna nini? Jamani, haya mambo ana sheria zake. Kuna nini? Hamniambie kuna nini kwanza?
Sheria na mkataba. Nataka hii sheria nifuatilie mwenyewe.
Kwanza niambieni kuna nini?
Mwanamume huyo anataka nikufutia mwanangu. Au kwa si mwanao.
Nilikuwa na mbakambu wataka niua.
Kwa sababu kwa kuna ndani kwako. Mimi nataka nikuue hasa.
Dada yangu sikiliza kwanza. Mimi ni msaidizi wa sheria hapa shehiani kwetu. Sasa hayo mambo mnayofanya ni kosa kisheria.
Hata kuna kosa.
Hamtakii kuchukua sheria mkononi. Huyu mtu anatakiwa kupelekwa kwa vyombo vya sheria, sio kumpiga.
Mie huyo nataka nimpige hasa. Hii tabia hii aiache.
Hapana.
Maana kashakuwa atakazoea huyo.
Dadangu, haya mambo yana sheria yake. Tumpelekeni kwenye vyombo vya sheria. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mnaweza kuwa shahidi kwa hili lililotokea?
Ah, mimi shahidi sana.
Nishemeji, sikiliza nikwambie, sasa. Huyu mumeo na wewe huyu mkakayo.
Mume
Wewe huyu mumeo, wewe huyu mkakayo. Usitake masuala hayo.
Hakuna mume hapa.
Msipige. Sikiliza bwana, kaa huko na wewe utakuwa mwanasheria wewe. Kaa huko.
Wapi?
Sikiliza jamani, haya mambo yamalizeni kifamilia. Kuna miaka 30 unajua wewe.
Hapana, hapana.
Sasa 30.
Kakangu, huo wako wewe ni rushwa muhali. Haya mambo yanatakiwa kuenda kwa sheria, sio kumaliza kwa familia. Hapana.
Sikiliza. Hii ilitokeza kwenye familia hii na hawa wote wajuana, huyu mwanae huyu wewe kuhusu nini?
Kakangu, sikiliza, haya tunayofanya ndio maana haya mambo yanaendelea kila siku.
Hebu haya utakaje tu
Kwa sababu akishafanya hiyo, mkimaliza kifamilia, kesho anafanya tena, anajua atasamehewa tu.
Kaka nsaidia, jela kuna mbu kama ng'ombe.
Huyu anatakiwa twendeni kwenye vyombo vya sheria. Twende kwenye vyombo vya sheria. Twendeni, twendeni. Twendeni. Piga vita vitendo hivi. Piga vita vitendo hivi vya kumnyanyasa watoto. Vitendo.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.